Zangu wote mnanifahamu kwa jina, naitwa Deo Mwanyika, ndio mbunge wa sasa wa jimbo la Njombe mjini. Jimbo la Njombe mjini linachanganya sana watu kwa sababu tunaitwa Njombe mjini. Na hili neno Njombe mjini linatutia hasara kwenye maeneo mengi. Hivi Mamongolo ni mjini jamani? Hivi Makowo kweli mjini? Basi hii kitu inatusumbua. Na mimi toka nimeingia kwenye ubunge nimeona ni moja ya changamoto. Wakisema watu wa mjini hawapati, watu wa vijijini hawapati hiki, wanasema Mamongolo iko mjini, kwa hiyo haitapata. Wakisema watu wa mjini wanasema hapana, hili ni jimbo la mjini, kwa hiyo haitapata kitu fulani. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru kwamba kwa kunialika siku ya leo. Ni kwa kweli nimefarijika sana mno. Kwa kiasi fulani ninawashukuru sana kwa sababu mimi nilichaguliwa kuwa mbunge na nyinyi. Hata kama sio wote mliopiga kura, lakini shangazi zenu, baba zenu, mama zenu, wadogo zenu walipiga kura. Kweli si kweli? Na mimi nina uhakika hata kwenye majimbo yote wenzetu kule na wenyewe huwa wanasikilizia. Jamani, nyinyi mnasemaje huko? Na uhakika hata nyinyi mlisema jamani huyo anafaa. Kweli si kweli? Kwa hiyo ninashukuru kwamba katika mpango kazi wangu niliamini na naamini na naendelea kuamini kwamba tunahitaji kushirikiana. Wana Njombe waliopo nyumbani na wana Njombe tuliopo Dar es Salaam. Hili mimi naliamini kabisa. Wote tumekuja kutafuta riziki. Hata mimi mwenyewe ni mwana Dar es Salaam kwa upande fulani. Nimeishi maisha yangu ya nusu ya maisha yangu nimeishi hapa Dar es Salaam. Na nilipokwenda Njombe kwa ajili ya kugombea, sikuwa na woga kuambia ukweli. Nagombea kwa sababu nina kiu hasa ya maendeleo Njombe. Na wengine wakadhani kwamba mimi nitaogopa kusema maneno ambayo yanaweza yakaonekana kama nawatukana. Mimi nilisema hivi, sijaenda kugombea ubunge kwa ajili ya kutafuta posho wala kutafuta maslahi ya ubunge, kwa sababu kwangu mimi ni madogo kuliko ambacho ninakitaka Njombe. Nafasi hii imekuwa nafasi ya kwanza na itakuwa nafasi ya mfano kwa wana Njombe, wana jimbo la Njombe wengine wanaokaa Dar es Salaam. Nina uhakika wengine wataanza kulalamika, mbona umependelea Mamongolo? Mbona umependelea Ngelamo? Mbona kata ya Makowo umependelea, umeanza nayo? Nataka niwaambie hivi, hawa ndio wameniita. Kabla mimi sijawaita wana Njombe, nyinyi mmeniita. Ina maana kwamba kiu ya maendeleo katika kata ya Makowo ni kubwa mno. Na wapongeza kwa hilo. Mimi ni mzaliwa wa Uwemba, lakini huyu bwana tulikuwa naye kwenye kampeni. Lakini wana Uwemba nilikuwa nawaambia wasije wakabweteka wakadhani kwamba mimi ni mtu wa Uwemba, maendeleo yatakuja Uwemba. Mimi nataka maendeleo jimbo zima la Njombe. Ukilinganisha tulichonacho wana Njombe na ukilinganisha na maendeleo yetu, mimi naona ni kama dunia na ardhi. Ni mbingu na ardhi. Hapa kwetu hakuna umeme, kweli si kweli? Hivi ni halali kweli? Kweli toka uhuru hatuna umeme Makowo, inawezekana vipi? Kwa hiyo mimi nimetembelea Makowo kama mara tatu nikiwa kamanda wa vijana, nimekwenda wakati wa kampeni na napanga kwenda tena. Lakini kama kuna kitu ambacho kwa kweli kinanisikitisha, unaposikia kwamba mpaka leo hamna umeme, hiyo si halali. Lakini hata maji ya shida, na maji sio ya shida tu Makowo, mashida mpaka Njombe mjini. Sasa unashangaa hivi, wakati wa ukoloni Njombe ilikuwa katika majimbo ambayo yalikuwa mstari wa mbele toka miaka hiyo ya ukoloni. Lakini tumepitwa na watu wengi. Tumepitwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna kitu, kuna tatizo ambalo nadhani ndio lilinisukuma mimi kwamba nina nafasi ya kufanya kitu fulani. Maana kila mtu akilalamika tutafika. Kwa hiyo tufanye kitu fulani. Na mimi nawashukuru wana Makowo kwamba nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kuniita ili tuongee, tuone changamoto, tuone nini tunaweza tukafanya sisi wenyewe, lakini nini tunataka serikali ituangalie kwa jicho la karibu.
Kwa majina naitwa Odesta Maximilian Mwajombe, Natokea kata ya Makoo, kijiji cha Mamongolo. Kwa kweli kwa siku ya leo tumefarijika kwa kiasi kikubwa sana kuwa na mbunge wetu, diwani pamoja na wenyekiti wa vijiji. Tumefarijika kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunaporudi nyumbani, sisi tumezaliwa kule, tunaporudi nyumbani kuna changamoto nyingi ambazo tunaziona. Kwa mfano, kwa upande wa kina mama kuna changamoto za zahanati. Ukija kwa upande wa zahanati unakuta wamama wanapokuwa wajawazito kuja kupata huduma kubwa mpaka waje mjini kabisa, Njombe mjini, wengine mpaka waende Ikonda. Wakati kungekuwa na zahanati iliyokuwa bora nyumbani, ina maana watu wana uwezo wa kujifungulia nyumbani na kila kitu kifanyika nyumbani kwa wakati mwafaka. Watu wengi wanafia njiani kwa ajili ya huduma ya afya. Wengi wanajifungulia njiani, wakati mwingine wanasababisha watu wanapata vifo, watu wanafia njiani kwa sababu ya huduma ya afya. Kwa hiyo kwa upande wa sisi kwa kweli tumeona kwetu ni changamoto kubwa sana ya hospitali. Japo tumekuwa tukijaribu mara kwa mara tukatoa kwa kiasi chochote tunachokuwa tumejaliwa kwamba kubusti nyumbani, kwamba kama ni michango watasema zahanati inahitaji hiki, basi tumekuwa tukijaribu kuchangishana kwamba tujaribu kutoa michango nyumbani, lakini bado haitoshelezi. Tunahitaji pia serikali itushike mkono.
Sisi unavyotuona hapo ndani, naweza kusema tuko nusu nusu wanauzulu leo. Sisi ni watu tunajielewa, tunajitambua na tunafahamu tuna mchango mkubwa nyumbani. Hapo amezungumza tu, ametoa sijui simenti mfuko 200, wengine 200, 400, sijui nini. Sisi tumetoa vitu vingi ambavyo pengine hatuwezi kusema. Tumekuwa hicho kituo cha afya chenyewe sisi ndio tumehangaika mpaka kimefikia hapo, sio zahanati, kituo cha afya. Sisi tumeshiriki michango mingi sana zaidi ya mapesa tuliyotoa sisi, unaona. Kwa hiyo sisi tunajitambua na tunajielewa, kwa sababu kule ni kwetu, shughuli zetu zote tunafanya kule.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.